Nipo hapa kukupa afya yako walioichukua katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ungeinua mikono juu sasa, nianze kuwatabiria wote.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nakataa roho ya mapooza. Katika jina la Yesu. Nakataa roho ya mapooza. Kila aina ya mapooza kwenye maisha yangu. Mapooza.
In the name of Jesus. Kanyaga chini, sema nakataa mapooza. Mwezi wa pili mpaka Disemba. Omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. 2024 ndani yako sitakamatwa na mapooza.
In the name of Jesus. Wiki hii nina operation kubwa ya kinabii ya kuondoa roho ya mapooza. Kanyaga chini, sema nakataa roho ya mapooza. Sema fire mara tatu nisikie.
Fire, fire, fire.
Kumbuka neno kuondoa roho.
Yes.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Mapooza ni roho.
Oh yes.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Sasa Baba amenituma wiki hii niweze kuondoa roho ya mapooza, ambako nitampa kila moja maji ya kinabii ya kuondoa mapooza.
Yes, sir. Amen. Amen.
Kama walimimina mavi watu wakanuka, tutamimina maji watu watakufa.
Oh, yes.
Yeyote aliyesema watoto wa mamako watanuka, wiki hii watoto wa mamako watatakaswa. Kama walinyea ardhi, ardhi na saa mapooza, naona kijijini kwenu watu wanavuna. Ruka juu, sema nakataa mapooza.
Nakataa mapooza.
Can I prophesy to somebody? Ruka juu, rudi kwenye kitu, kae kidogo. Watoto wa Nabii Sniper, nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu. Kama waliweka yai, tutaweka maji ya kuondoa mapooza. Kama kuna watu waliogeshwa usiku na maji ya maiti na marehemu, tutaenda kuoga na maji ya kuondoa mapooza. Hivi naweza nikatabiri kidogo? Nasikia upako wa kuwafungua watu. Watu wataingia kwenye ndoa. Tazamaji wangu wa Eagles Television, kokote unapotutazama, watu watafanya biashara, watu wataingia kwenye ndoa. Naona watu wakijenga. Utamiliki viwanja vyako, utamiliki biashara yako. Pokea neema ya kutoka kwenye mapooza. Sema fire. Kamata kiuno, sema fire. Rudi kwenye kiti, kaa kidogo. Watoto wa Nabii Sniper, nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu. Mwaka 2024 Baba ameniambia mwaka huu hautakutolea mapooza. Kuna watu wameanza kutambika, mwaka huu hautakutolea mapooza. Mwaka huu badala ya mapooza utapokea baraka, utakuwa na afya, utakuwa na pesa, utakuwa na ndoa, utakuwa na biashara. Wote walioamini, inua mikono, kanyaga chini, sema mwaka huu sitatembea kwenye mapooza. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Mwaka huu sitatembea kwenye mapooza. Mwaka huu kila kitu ninachokifanya hakitakuwa wala kuzaa mapooza. Mwaka huu nitazaa vitu katika uhalisia, vitu vikubwa zitazaa mapooza. Nakataa roho ya mapooza. Mwaka huu sitatembea katika mapooza. Kila ninachokifanya kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa kinywa cha nabii wangu, kila ninachokifanya.
Kataa mapooza kwa watoto wako, kataa mapooza kwa ndugu zako. Bado hujaomba. Kama kuna mtu wa kuomba, kuna Mungu wa kujibu maombi. Kataa mapooza.
Nakataa mapooza kwa familia yangu, nakataa mapooza kwa ndugu zangu, nakataa.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 18 mpaka 22.
Wafalme wa Pili 18 mpaka 22.
Okay. Utasoma baadaye kidogo ya ndani. Wakati wote niangalie vizuri kwa dakika zangu chache. Na sikio pako wa kumsababisha mtu ambaye afanye biashara aende akafanye biashara.
Oh, yes. Amen.
Kama ningesikia mina mpaka kule nyumbani kwenye Eagles TV, mtu asiyekuwa na ndoa ataingia kwenye ndoa.
Naona watoto wangu wakilalia nyumba zao katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo. Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Wakati wote mtu akipooza inamaanisha kwamba hawezi kufanya jambo lolote mwenyewe.
Yes.
Oh yes.
Yes, sir.
Angalia mtu aliyepooza. Mtu aliyepooza hawezi kutembea mwenyewe.
Aha. Yes, sir.
Mtu aliyepooza hawezi kukaa mwenyewe.
Yes.
Mtu aliyepooza hawezi kulala mwenyewe.
Yes, sir.
Yes.
Mtu aliyepooza hawezi kujisaidia mwenyewe,
Yes.
Professor.
wala hawezi kula vizuri wala kuongea vizuri.
Yes, sir.
Oh yes.
Mtu aliyepooza vitu vyote anafanya tena kwa msaada,
Ah. Jesus.
Oh yes.
kwa msaada.
Oh yes.
Yes, sir.
Kanyaga juu, sema mwaka huu nitasaidia watu, hawatanisaidia.
Mwaka huu nitasaidia watu, hawatanisaidia.
Mwaka huu nitasaidia watu, hawatanisaidia.
Alama mojawapo
Yes.
Yes.
ya kwamba wewe umepooza
Yes.
Yes, sir.
ni pale ambako wewe unategemea watu na watu hawakutegemei.
Jesus.
Amen.
Nakata hiyo roho yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hivi nimekuja kutangaza mwaka huu
Amen.
Yes, sir.
watu watakutegemea kwenye familia yako.
Amen.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa mapooza.
Nakataa mapoza.
Nakataa mapoza.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Oh, yes.
Kuzaa mapooza maana yake ni nini? Kuzaa mapooza maana yake ni kuwa na vitu vilivyokufa visivyokuwa na uhai.
Oh yes.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Vitu vilivyokufa ambavyo hazina uhai, kwa lugha nyingine inaitwa barrenness, yani utasa.
Oh yes.
Hivi naongea na wana nyumba.
Yes, sir.
Unaongea nasi nabii.
Kanyaga chini, sema nakataa utasa katika maisha yangu.
Nakataa utasa katika maisha
Nakataa utasa katika maisha.
Kwa hiyo kuwa na mapooza ni kupukutisha.
yangu. Aha. Yes, sir.
Unazaa vitu vilivyokufa ambavyo havina nini? Uhai. Kwa mfano, mwanamke anakuwa mjamzito miezi ngapi?
Uha. Oh, Jesus.
9.
Tisa.
Alafu mwanamke anaingia leba, akitoka anakuwa amemzaa mtoto aliyekufa.
Jesus.
Huo ni mfano mzuri wa mapooza.
Yes, sir.
Oh yes.
Sasa ichukulie ujauzito wa pesa ulionayo leo, kwa sababu kuna mapooza kwenye maisha yako, ukienda kuchukua mkopo
Oh yes.
Yes, sir.
milioni 5, ndani ya mwezi mmoja pesa yote imefanya nini?
Oh, yes. Maisha.
Imeisha.
Imepukutika.
Jesus. Prophesy.
Hivi nimekuja kuongea na wadada nyumba,
Amen.
Yes, sir.
naongea na Watanzania na watu wengine nchi zingine.
Amen.
Amen.
Na mwaka huu hautaonekana mapooza kwako katika jina la Yesu.
Yes, sir.
Amen.
Amen.
Kama mtu mmoja angesema mimi niweze kusikia.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, sir.
Mtu anaweza akaonekana anafanya kitu fulani kizuri tu, kumbe ndani yake kuna nini?
Oh, yes. Yes, sir.
Kuna mapooza.
Mapoza.
Mtu anawezekana ana muonekano mzuri, mimi ni handsome, mimi ni beautiful, lakini ndani yake kuna mapooza.
Oh, yes. Yes, sir. Yes, sir. Kuna mapoza.
Kuna mapooza ya ndani na kuna mapooza ya nje.
Yes, sir.
Oh yes.
Kuna mapooza ya siri na kuna mapooza ya wazi.
Oh yes.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa mfano, unamkuta binti ni mzuri, ukimwangalia hivi unasema Waswahili wanasema mashallah, sema amina.
Oh. Yes, sir.
Amen.
Mashallah.
Hivi kuna mtu mmoja ananuka
Oh, yes.
Fire.
hivi, naongea na mtu mmoja hapo.
Unaongea nasi nabii.
Nini mashallah?
Mashallah.
Mashallah.
Lakini pamoja na uzuri wote hawezi akaishi na wanaume.
Oh yes.
Hapo.
Wanandoga, ngoja niongee nao.
Fire.
Oh, yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Amen.
Yes, sir.
Geukia jirani yako mwambie mashallah.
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 Hivi naongea na watu na nyumba.
Oh, yes.
Amen.
Mtu mwanaume anaweza akawa ana pesa.
Yes, sir.
Sawa eh?
Yeah.
Amen.
Na unajua kila mwanamke ndoto yake ni kuolewa na mwanaume mwenye nini?
Mwenye pesa.
Pesa.
Na unajua ninyi mnatuzingua, ninyi wanawake.
Eh.
Mnatuzingua.
Kabisa.
Kabisa.
Wewe unamtaka mwanaume mwenye pesa, babako mwenyewe alikuwa mwanaume amekulea bila pesa. Sema amina.
Amen.
Basi mimi nimeachana wewe. Sema amina kuwesikie.
Amen.
Sema amina kuwesikie.
Amen.
Roho ya mapooza inapokuwepo juu ya mtu, ni roho hiyo, ni roho ya kudidimiza.
Yes, sir. Oh, yes.
Amen.
Kufanya nini?
Kudidimiza.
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 You are teaching us.
Unaonekana unafanya biashara, lakini ndani yake kuna mapooza,
Yes, sir.
Amen.
haileti faida.
Oh, yes.
Amen.
Sema bila kusikia.
Amen.
Amen.
Unaonekana umefanya kazi, lakini kwenye ile kazi umejishikilia tu.
Yes, sir. Amen.
Kusema kweli, una vita visivyokuwa vya kawaida.
Oh, yes.
Oh yes.
Hawakupendi, maana wameshaangalia nyota yako ni kubwa.
Oh, yes.
Wakikuacha tu utapenya.
Oh, yes.
Amen.
Wanakuletea mapooza.
Oh yes.
Jesus.
Mwaka huu utapendeka kila sehemu katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyesema mimi niweze kuruhusu pesa katika jina la Yesu.
Ruhusu pesa nabii.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire. Fire.
Yeah.
Kaa kidogo. Unaweza ukamwona mwanamama ni mzuri tu, ukimwona huyu ngozi yake laini, kumbe ndani ana virusi vya ukimwi.
Yeah. Ukimwi.
Hayo ni mapooza.
Jesus.
Mtu anatembea hivi. Mungu hataki uwe na kisukari.
Oh yes.
Yes, sir.
Kisukari tunawachia Mtibwa Sugar.
Sugar.
Sema amina.
Amen.
Adui yako kuanzia leo nampeleka kiwanda cha Mtibwa.
Oh yes.
Amen.
Aende akawe kisukari.
Amen.
Hey! Sema fire.
Fire.
Kamata kiuno, sema shit man.
Shit man.
Am I talking to somebody?
You are
Yes,
Rudi kwenye kitu kae, watoto wa baba.
talking now.
Yes, sir.
Ninapokwenda kuwakomboa wiki hii,
Oh,
Oh yes.
aliyesababisha ukawa na mapoza kwenye maisha yako atadondoka kwa niaba yako.
Oh yes. Amen.
Sema nakataa roho ya mapoza.
Nakataa roho ya mapoza.
Sema fire.
Fire.
Mithali 3:11 ka anasema hivi, na kwa ajili yenu nitamkemea yule alai. Yule afanyaye Siongee basi marafiki zangu, nimekaribia kumaliza.
Alai.
Yule anayefanya nini?
Yule alai. Yule alai.
Yule alai. Inua mkono wako juu, sema namkataa anayekula maisha yangu.
Namkataa anayekula maisha yangu.
Kwa ajili yenu, kwa ajili yako.
Oh. Yes.
Mungu yupo kumkemea mapooza kwenye maisha yako.
Amen.
Kazi ya mapooza ni kula.
Amen.
Kazi ya mapooza ni kufanya nini?
Kula.
Mmezaliwa watoto wazuri.
Oh yes.
Lakini mapooza alipoingia hamuelewani.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mwingine ametoka, badala ya kuwasaidia ndugu zake ameenda kuchukua nyota za ndugu zake ndio anaitumia.
Oh yes.
Sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Namtaka Bwana amkemee anayekula maisha yako. Yule aliyekula biashara yako mwaka huu atakemewa. Ruka juu, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Oh yes.
Nini asili ya kuzaa mapooza?
Oh yes.
Asili ya kuzaa mapooza ni asili ya rohoni. Sasa mtu mmoja nisomee kwanza Mathayo 13:24 na mpaka 28 kwa haraka sana tukimbie. Haraka.
Mathayo 13
24 mpaka 28 haraka.
Nasoma 24 mpaka 25.
Mpaka 28.
Akawatolea mfano mwingine.
Akawatolea mfano mwingine.
Akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Akasemaje? Mbingu imefanana na mtu aliyoko duniani, lakini huyu mtu alipanda mbegu njema. Piga kelele, sema mbegu njema.
Mbegu njema.
Watu wanaroga wasema mbegu njema.
Mbegu njema.
Nimeleta mbegu njema itaota kwa ajili yako mwaka huu.
Amen.
Nimekuja kuondoa mapooza.
Amen.
Kaa kidogo.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake,
Watu walipolala, adui akaja
akapanda magugu katikati ya ngano.
Akapanda magugu katikati ya Alipanda mbegu njema, lakini ilipofika usiku, adui akaja akapanda nini?
ngano. Oh yes.
Magugu.
Magugu.
Yeah.
Geukia jirani yako, hayo magonjwa ni magugu.
Hayo magonjwa ni magugu.
Mwambie hiyo roho ya kutokuolewa ni magugu.
Hiyo roho ya kutokuolewa ni magugu.
Mwambie roho ya kukosa pesa ni magugu.
Roho ya kukosa pesa ni magugu.
Tikisa kichwa, sema fire.
Fire. Akaenda zake.
Akaenda zake.
Baadaye majani ya ngano yalipomea
Ngano ilipomea
na kuzaa, yakaonekana na magugu.
na kuzaa, Yakaonekana yana magugu.
Oh, Jesus.
Baadaye afya ilipotokea ikaonekana ina kansa.
Oh yes.
Biashara ilipotokea ikaonekana ina laana ya kutokuzaa faida.
Hey. Oh yes.
Watoto walipokuwa, wakaonekana hakuna anayeweza kakaa kwenye ndoa.
Yes. Jesus.
Amen.
Anaivumilia mateso hata kwenye ndoa, kakaa kwenye ndoa, lazima mume afe au lazima watoto wafe.
Amen.
Mapoza.
Blood of Jesus.
Mtu amezaa watoto wa kiume, anatarajia watoto waje wawe na waitwe wajukuu, watoto waje wawe na kazi na nini, lakini watoto wamegeuka wanakunywa pombe.
Jesus.
Wanarithi wanawake vijijini.
Oh yes.
Wengine wanarithi hapa mjini. Unajua hapa mjini kuna watu wanarithi wanawake ila tofauti na vijijini. Hapa mjini ni pakubwa tu, anayetoka Ilala kwenda kurithi Kinondoni kule hajulikani. Basi nimewaacha mimi, nimewaacha. Sema amina. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kurithi ni vile vile. Watu walipolala, adui akaja akafanya nini?
Akapanda magugu.
Akapanda. Ngoja nikuulize, ulijua wakati ugonjwa ulipoingia?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Kuna mtu anapenda kukosa roho ya kibali?
No.
Hapana.
Ha?
No one.
Kuna mtu anapenda kukosa pesa?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Hivi jamani, kuna mtu anapenda asiolewe?
Hapana.
Wengine hapa mlivyokuja kuchumbiwa mliringa, oh, hiyo mimi siwezi kuolewa na wanaume.
Sema mimi napokea mume wako katika jina la Yesu. Pokea pesa, pokea pesa, pokea pesa.
Napokea, napokea, napokea.
Sema fire.
Fire.
Kaa kidogo. Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Watu walipolala. Watu walipolala ndipo adui. Kwa hiyo mapooza asili yake ni ya rohoni.
Amen.
Asili yake ni nini?
Ni ya rohoni.
Ni ya rohoni.
Yes.
Piga kelele, sema rohoni.
Rohoni.
Angalia Waefeso 1:3. Soma haraka. Waefeso 1 nini? 3. Soma haraka.
Waefeso 1:3.
Aha.
Atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Nisikilize, tunabarikiwa kwa baraka gani? Za rohoni zilizopo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Afya yako iko wapi? Rohoni. Pesa zako ziko wapi? Rohoni. Ndoa yako iko wapi?
Rohoni.
Na mapooza yako wapi?
Rohoni.
Nimekuja kuiondoa katika jina la Yesu. Na mikono yako juu, sema naondoa kila aina ya mapooza yaliyoko rohoni. Piga makofi, omba kama kichaa.
Katika jina la Yesu nakataa, naondoa kila mapooza yaliyoko rohoni katika jina la Yesu. Nayaondoa leo, nayaondoa leo mapooza kwenye biashara, mapooza ya kukosa heshima, mapooza ya kukosa biashara, mapooza ya kukataliwa, mapooza Amen.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema kila mapooza yaliyowekwa makaburini, kanyaga chini, sema catch fire.
Kila mapooza
Mapooza njia panda, catch fire. Mapooza ya kuzimu ya kwenye mapori, fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae. Kwa hiyo Mungu anatubariki kwa baraka zote za rohoni. Hakuna kinachotokea katika asili ambacho chanzo chake hakijaanzia rohoni.
Oh yes.
Kama ni afya, afya yako iko wapi? Rohoni.
Yes, sir.
Na kama ni magonjwa, magonjwa yako yako wapi? Rohoni. Wewe unaona magonjwa, huo sio ugonjwa.
Oh, yes.
Ni matokeo ya kile kilichotangulia kutengenezwa katika roho.
Oh, yes.
Na ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, Nikodemo, kilichozaliwa kwa roho ni
Yes. Yes.
Ni roho.
Oh. You are teaching.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, anayetubariki kwa baraka zote za wapi?
Yes. Oh yes. Za rohoni.
Na wewe uliyekuja kwenye madhabahu, Mungu mwaka huu atakupa vyote vya rohoni katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wanaroga hapa.
Fire.
Kama ungesema mimi napokea baraka za rohoni, pokea gari ya rohoni, pokea ndoa ya rohoni, pokea afya ya rohoni.
Pokea.
Sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, am I communicating somebody?
You are communicating.
Kwa hiyo sasa nisikilize, mapooza asili yake inaanzia rohoni, mtu alipolala.
Yes.
Rohoni ni sehemu ambako mtu haoni.
Oh yes.
Sawa eh?
Amen.
Ndio maana lazima Mungu amweke baba wa kiroho, nabii wa rohoni, ili aweze kukuunganisha kupitia madhabahu wewe wa mwilini na viumbe vya kiroho.
Oh, yes. Yes, sir.
Amen.
Watu hawataki.
Fire.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho na malaika wote watakatifu ni viumbe vya kiroho kwa upande wa nuru.
Vya rohoni. Oh yes.
Shetani na majeshi ya pepo wabaya wote katika ulimwengu wa kiroho ni viumbe vya kiroho kwa upande wa giza. Kazi ya shetani ni kuleta mapooza, kazi ya Mungu ni kuleta baraka katika ulimwengu wa kiroho.
Oh, yes.
Amen.
Sasa usipopambana, shetani atakupandikiza Januari mpaka Disemba.
Yes, sir.
Lakini Mungu akiwa upande wetu, ni nani tena aliyoko juu yetu?
Amen.
Aliinua mikono juu, Mungu atakuwa juu yako mwaka huu.
Amen.
Aliyesema mimi na adui yako atapigwa mwaka huu.
Amen.
Aliyesema mimi na watoto wako wanaachiliwa. Kama ungesema mimi na ndoa yako inakuja.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Nisomee Ufunuo. Ufunuo 6:13.
Ufunuo 6:13.
Aha.
Na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake.
Ngoja kwanza. Nini zilianguka?
Nyota.
Nyota.
Nyota. Piga kelele, sema nyota.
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 Nilikuambia kupooza ni kupukutisha.
Yeah.
Sawa eh?
Amen.
Mnajua kinachopukutisha eh?
Yes, sir.
Yes.
Biblia imeweka wazi ya kwamba zikaanguka juu ya ardhi kama vile mti unavyopukutisha matawi.
Guka. Oh yes.
Amen.
Neno mapooza ni kupukutisha.
Oh yes.
Adui anasimama anadondosha nyota yako. Kila moja Mungu alimpa nyota.
Oh yes.
Yes, sir.
Na ninyi mnadhani kila mmoja amezaliwa labda na nyota moja? No.
No.
Hakuna aliyezaliwa na nyota moja.
Oh yes.
Amen.
Nyota zinaanzia 5 sawa sawa na vidole hivi
Oh yes.
Zidisha nyota zetu nabii.
mpaka milioni 50 mpaka milioni 100.
Amen.
Yes, sir.
Sema bila kusikia.
Amen.
Amen.
Nyota. Hakuna nyota moja.
Nyota. Oh yes.
Amen.
Hebu nyosha vidole vyako hivi. Hatuko kwenye somo la nyota, lakini shika hichi kidole. Hiyo ni nyota ya kibali. Shika hii. Nyota ya ndoa.
Amen.
Sawa eh? Shika hii. Shika na mkono wako mwingine huo. Shika mkono wako wa kushoto hivi. Hii inawakilisha nyota ya kibali. Sawa eh?
Amen.
Shika hii. Nyota ya ndoa. Ndio maana pete zote zinavishwa hapa.
Amen.
Shika hii. Nyota ya afya. Hichi ndio kidole kirefu zaidi ya vyote.
Amen.
Ukiwa na afya, vitu vyote utavifanya kwa urahisi.
Amen.
Utaona visivyoonekana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii nyota ya pesa.
Amen.
Pesa inahesabiwa kidole gani? Sema amen.
Amen.
Wewe tema mate. Hii. Yaani utakuja na hii ndio na hii hapa, shika hii. Nyota ya kumiliki na kutawala.
Amen.
Oh yes.
Kwa hiyo mic ndio shikia. Kilichonipa kushika hii mic ni hichi kidole.
Amen.
Siwezi nikashika mic. Siwezi nikashika mic hivi kwa sababu hichi ndio kinamilikisha kila kitu hapa.
Oh yes.
Watu hawa wanaroga, si naongea na hivi, naongea na watu.
Oh yes.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Sasa hizi nyota tano zinawakilisha nyota mamilioni katika maisha ya mtu.
Yes, sir.
Na mwaka huu operation ya nyota nitawadadavulia nyota moja baada ya nyingine.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sir.
Amen.
Sasa nasema nyota zikafanya nini?
Na nyota zikaanguka juu ya nchi
Nyota zikaanguka juu ya ardhi.
kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake.
Amen.
Kama vile mti unavyopukutisha mapooza.
Oh yes.
Huyu mtu alikuwa anastahili awe mfanyabiashara, lakini amedondoshwa,
Yes, sir. Oh yes.
Amen.
amepukutishwa.
Oh.
Ulikuwa unastahili uwe na afya. Ha?
Yes, sir.
Ulikuwa unastahili uwe na kicheko.
Yes.
Wengine hapa mlikuwa mtakiwi kufanya biashara mtaani. Kwa mtakiwa muwe mnamiliki maduka Kariakoo. Lakini nyota zimepukutishwa, mapooza.
Yes.
Oh yes.
Neno kupukutisha ni mapooza.
Oh yes.
Amen.
Nimekuja kumkemea anayekupukutisha katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wananielewa mahali hapa niweze kutabiri.
Tabiri nabii.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Sema amina mara tatu nisikie.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaniambia kwamba nabii, mwaka 2024 nina mipango mizuri sana.
Oh yes.
Nina nini?
Mipango mizuri sana.
Na kusema kweli hakuna hapa. Kama unaishi na una mipango, wetu ache duniani hapo, unatujazia. Nisomee ile Wafalme sasa. Wafalme wa pili.
Wafalme wa pili 2:18
2:18 mpaka 22.
mpaka 22.
Soma kwa hakika.
Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko.
Wakamrudia alipokuwa bado yuko Yeriko. Niangalie napokaribia kumaliza. Kuna watu wananiroga hawa.
Fire.
Fire.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Aha.
Amen.
Akawarudia wakati bado alipokuwa yuko wapi?
Yeriko.
Yeriko. Shika neno Yeriko. Ehe.
Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko.
Wakamwambiaje?
Akawaambia, je, mimi sikuwaambia msiende?
Ehe. Sikuambia msiende?
Mstari wa 19.
Ehe.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, wa
Ni watu wa wapi?
Wa mjini.
mjini.
Wakamwambia Elisha.
Mm.
Ah?
Yes.
Wanamwambia nabii. Wanamwambiaje?
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri
Aha. Angalia. Tunakuomba. Mji wetu ni mzuri kama unavyoiona,
kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai,
kama inavyoonekana. Tatizo maji yake hayafai
na nchi huzaa mapoza.
na inazaa mapooza. Kuonekana inaonekana.
Tatizo ndani yake kuna nini?
Mapooza.
Kanyaga sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Hivi hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Baba, duka ninayo.
Yes.
Tatizo ndani yake kuna mapooza.
Oh, yes. Oh.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Akawaambiaje?
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Mstari wa 21.
Aha.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji.
Akatoka akaenda mpaka kwenye chemchem. Piga kelele, sema Baba, twende kwenye chemchem.
Baba, twende kwenye chemchem.
Aha.
Akaenda mpaka kwenye chemchemi ya maji.
Eh?
Akatupa ile chumvi humo ndani.
Akatupa ile chumvi humo ndani.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko kufa wala kuzaa mapooza.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, Hakutatokea kufa wala kuzaa nini?
Mapooza.
Piga kelele, sema sitazaa mapooza.
Sitazaa mapooza.
Ehe.
Mstari wa 22 na mwisho.
Hey.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena.
Yale maji yakapona.
Yes.
Mpaka leo tunavyoongea.
Amen.
Sawa sawa na neno la nabii.
Amen.
Sasa angalia, watu walimwendea nabii. Wakamwambia mali unapoona Yeriko ni pazuri. Na Yeriko ilikuwa ni pazuri.
Oh, yes.
Hivi tunapomaliza, Yeriko palikuwa ni pazuri. Ilikuwa ni sehemu kama hapa Tanzania. Unajua wilaya inayotoaga hela nyingi kwa siku zile za nyuma. Sijajua statistics ya saizi, lakini ilikuwa ni Ilala na Kahama. Sema amen.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Yes.
Unajua kuna mkoa au kuna wilaya ukienda kunaga hela. Ha? Hakunaga nini?
Hela.
Kwa mfano kama Tanzania, Dar es Salaam ndio inaongoza mzunguko wa pesa, ndio we are not capital city, lakini sisi ni business city.
kwa hela,
Sema amen.
Amen.
Ni mji wa biashara. Hivi naweza nikaongea na wana nyumba?
Ongea nasi nabii.
Sema amen nakusikia.
Amen.
Sasa wale watu wakamwambia, nisikilize baba nabii, tazama mji wetu ulivyo mzuri, tatizo ndani yake kuna nini?
Mapooza.
Maana Yeriko, Kaaba wa Yeriko, Kaaba, piga kelele, sema Kaaba.
Kaaba.
Kaaba wa mji wa Yeriko.
Oh yes.
Alikuwa anapata hela kama mfanyabiashara, anaitwa Rahabu.
Oh yes.
Yes.
Jinsi Yeriko ilivyokuwa inazalisha, akajenga gorofa. Huyu Rahabu ndio bibi yake na Yesu huyu ambaye nakuhubiria leo.
Oh yes.
Oh yes.
Yesu ni mjukuu wa Kaaba. Sema amina kusikia.
Yes sir.
Ubaya wote uliofanyika kwenu utambeba Yesu leo katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na mtu na nyumba?
Ongea nasi.
Naona unabeba ndoo, unabeba biashara, unabeba uchumi.
Amen.
Yesu akawe afya kwako katika aliyeruka juu apokee.
Amen.
Sasa nikaka kidogo, wakamwambia mji ni mzuri, lakini tatizo mji unazaa nini?
Mapooza.
Piga kelele, sema sitazaa mapooza.
Sitazaa mapooza.
Sema fire.
Fire.
Mapooza yaliingiaje?
Oh yes.
Mapooza yanapandikizwa.
Yes sir.
Mapooza asili yake ni ya rohoni.
Oh yes.
Miaka 400 iliyopita,
Oh yes.
Yes sir.
kabla ya siku ya leo, wanapoenda kwa nabii, alitokea nabii anaitwa Joshua mwana wa Nuni. Joshua alikuta Yeriko wameasi. Yeriko wamenenda kinyume na Bwana, akachukua chumvi akaigonga kwenye ardhi, akaongea na ardhi akasema, kuanzia leo hautainua mashujaa, biashara zitafanyika ndani yako.
Yes sir.
Wana wote wa Yeriko wanapoingia na kutoka watakuwa ni watu waliolaaniwa.
Oh yes.
Alisimama kama kuhani wa rohoni na kama nabii wa rohoni.
Yes.
Akailani ardhi ya Yeriko.
Oh yes.
Akasema wasomi wako ndani yako, kuanzia leo wasomi watazaliwa.
Oh yes.
Mnaniroga au mnanisikia?
Fire.
Sema bila kusikia.
Amen.
Watu wenye ndoa wataharibikiwa kwenye ndoa zao. Wasioko kwenye ndoa hawataingia kwenye ndoa.
Yes sir.
Nabii akapiga chumvi akailani akasema, atakayeinuka kuja kuikomboa Yeriko,
Oh yes.
atafiliwa na mtoto wake wa kwanza kwa kuweka ukuta, na ataweka mlango geti la mji huu kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho. Baada ya miaka 200 akatokea jamaa anaitwa Hieli Mbetheli, akaja akajaribu kujenga ukuta, akafiliwa na mtoto wake wa kwanza, akaweka mlango Akafiliwa na mtoto wake wa mwisho anaitwa Segubu.
Oh yes.
Lakini bado laana haikutoka, maana Joshua aliweka mapooza yanaingia kiroho. Na kilichozaliwa kwa roho ni
Oh yes.
Ni roho.
Lord.
watu wananiroga. Ngoja niongee nao hivi, naongea nao ndani ya nyumba.
Fire.
Yes, sir.
Kuna mtu mmoja anazuia ndoa yako hivi, naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Fire. Yes, sir.
Bado laana ikuondoka, watoto wawili wamekufa, lakini ndio laana ikazidi. Baada ya miaka 200 zingine toka Hieli alipotokea, ndio nabii ameingia Yeriko.
Amen.
Nabii ameingia kwenye familia yako.
Amen.
Amen.
Nabii Joshua Makondeko ameingia kwenye ndoa yako.
Amen.
Amen.
Utakuwa na ndoa,
Amen.
Amen.
utafanya biashara, utaolewa, utajenga mwaka huu.
Amen. Amen. Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Napokea.
Sema fire.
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 Nabii alipofika, kilichowekwa, kilichozaliwa na roho ni roho, hakitatuliwi kwa akili za kibinadamu.
Roho.
Hieli alikuja kuufahamu na za kibinadamu akashindwa kuipindua. Nabii Elisha akagundua kwamba hii ngoma iliwekwa kiroho, na nabii aliyeweka laana hii aliongea na ardhi, na alichukua chumvi akaipiga kwenye ardhi.
Yes, sir. Yes. Oh, yes.
Chumvi ni agano la milele.
Oh yes.
Oh, yes.
Ukilaaniwa kwa agano la chumvi hautakaa uinuke, lazima upinduliwe kwa agano la chumvi.
Amen.
Watu wanaroga ndani ya nyumba.
Fire.
Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Amen.
Yes, sir.
Nimekuja kutangaza biashara yako kwa agano la chumvi.
Amen.
Amen.
Ndio akawaambia, wakamwambia, unaona mji wetu ni mzuri, lakini tatizo mji huu unazaa mapooza.
Yes, sir. Yeah.
Oh yes.
Hakuna biashara ndani yake,
Amen.
Oh, yes.
hakuna uchumi ndani yake, hakuna alieoa na kuolewa,
Oh yes. Oh yes.
Oh.
hakuna watu wanaosoma.
Oh yes.
Ardhi hata tukipanda hatuwezi tukavuna. Nabii akawaambia, leteni chombo.
Kipya.
Ongea, wanaroga.
Leteni chombo kipya.
Leteni chombo, leteni na chumvi, tieni ndani yake,
Kipya. Oh yes.
Oh, yes.
maana aliyeilani alilani kwa chumvi.
Yes.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Wakaondoka wakaenda kwenye chanzo. Wiki hii naenda kwenye chanzo cha mapooza kwenye familia yako.
Amen.
Amen.
Kwa nini mama yako amezaa watoto na hakuna watoto wanaofanikiwa?
Yes. Oh, yes.
Kuna mapooza amepandikizwa kwa watoto.
Oh yes.
Amen.
Kwa nini baba yako alioa wake wengi, watoto wako wengi, lakini wote wameskata?
Yes. Hey.
Oh yes.
Nimekuja kukusanya familia yako.
Amen.
Amen.
Kwa nini unafanya biashara, biashara iongezeke?
Yes.
Kwa nini ukipata kazi unafukuzwa?
Mapoza.
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakatara mapoza.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Am I talking to somebody?
Amen.
Yes, sir.
Kaa kidogo. Nimekuagiza uje na chombo. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Na chumvi ngapi?
Mbili.
Chumvi mbili. Haya ni mambo ya rohoni. Hawakumuuliza nabii.
Yes, sir.
Kama nabii, unajua chombo sasa cha nini? Hakunaga anayemuulizaga daktari, kwa nini unasema unataka kunichoma sindano tako la kushoto? Ni daktari ndiye anajua. Sema amina.
Amen.
Uking'ang'ana kuchoma ya kulia hautapona.
Good.
Amen.
Sir.
Amen.
Nabii akakwambia usiolewe na huyo mwanaume. Oh, unajua mimi hataki niolewe. Kwanza nabii gani hiyo? Tunakusubiri tu wakati kuolewa, nitarudi nyumbani kutembea. Sasa safari hautarudi nyumbani kutembea.
Amen.
Fanya kile ambacho nabii anakuambia.
Oh yes.
Amen.
Mambo yote ya kinabii yanafanyikaga kama ya kitotototo.
Amen.
Alafu utendaji wa nabii ni utendaji ambao uko critical sana.
Oh yes.
Nabii unaweza ukaja umekasirika, na nabii anakuambia hivyo ulivyokasirika ndivyo unavyoona kesho yako ilivyokasirika.
Amen.
Usimkasirikie nabii, oh, unajua hajanitabiria, ndio ambacho mimi naonyeshwa, wewe ukioni.
Amen. Amen.
Na nabii wa kweli anafanyaga vitu tofauti tofauti, maana Mungu hatufanyii vitu tunavyovijua.
Yeah.
Unajua mimi kama nabii haujaja hapa nikuambie kile unachotaka kukisikia.
Oh yes.
Oh, yes.
Umekuja hapa nikuambie kile unachopaswa kukisikia.
Oh, yes.
Amen.
Kuna kile unachotaka na kile unachostahili.
Amen.
Mimi nakuletea baraka unazostahili.
Amen. Amen.
Mimi nakuletea pesa unastahili.
Amen. Amen.
Mimi nakuletea nyumba unayostahili.
Amen.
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 Aliyesema mimi napokea, pokea, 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 pokea.
Napokea, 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 napokea,
Amen.
Sema fire.
napokea. Fire.
Fire.
Kaa kidogo namaliza. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Swala ni kwamba nabii alisema wasiende, lakini wakaondoka kwenda. Wakarudi wakamwambia hatujamkuta. Nabii akamwambia niliwaambia ya kwamba msifanye nini?
Msiende.
Msiende.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Yes, sniper.
Nilikwambia usikose ibada. Wewe unajua nabii hana kazi.
Anataka nishinde kanisani kama hakuna anayependa ushinde kanisani. Kwanza mimi mwenyewe nataka uende ukatafute hela, ulete sadaka, tufanye kazi ya Bwana.
Amen.
Ama vipi watoto wa baba?
Amen.
Yes, sir.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Hey. Nabii anakuambia funga. Wewe unaona vidonda. Nabii anataka kutoe kwenye vidonda vyako.
Oh yes.
Namna ya baraka zozote kuja kwako lazima kuwe na maumivu.
Oh yes.
Alikuwepo nabii mmoja anaitwa Nabii Agabo. Agabo alipofika akamkuta Paulo amekaa na watu. Agabo alipofika akafika moja kwa moja kaka, akafika akamvua Paulo mkanda. Akafanya nini?
Akamvua mkanda.
Hivyo ongea basi na mimi.
Akamvua mkanda.
Akamvua nini?
Mkanda.
Akamvua mkanda, alafu akamfunga Paulo mkono pamoja na mguu kupitia mkanda wake.
Oh yes.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Oh yes.
Huyo ni nabii anafanya kazi.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Na akasema mwenye mkanda huu na huyu niliyemfunga mkono na mguu.
Oh. Yes.
Kama nilivyomfunga ndivyo vifungo vinavyomgoja Jerusalem.
Oh yes.
Vifungo vinafanya nini?
Vinamgoja Jerusalem.
Hivi nilivyomfunga vifungo mji kwa mji, hatua kwa hatua, kila mtaa anayoingia vifungo, na watamuua.
Oh yes.
Wanafanya nini?
Watamuua.
Watamuua. Akatabiri akamaliza. Alipotoka watu wale waliokuwepo pale wakaanza kumwambia Paulo, sasa nabii ameongea, inabidi usiende.
Oh yes.
Paulo akasema, huyo nabii anijui mimi, Yesu amenitokea. Namzungumzia Paulo mtume.
Oh yes.
Namzungumzia Paulo nani?
Mtume.
Mtume. Geukie jirani yako mwambie usidharau nabii.
Usidharau nabii.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Amen.
Usidharau nini?
Unabii.
Unabii. Wakamwambia sasa nabii ameshaongea. Paulo akasema, we yule Bwana aliyenitokea kwanza, ninyi hamjawahi kutokewa na Bwana. Mimi nimetokewa na Bwana uso kwa uso nikiwa naenda Dameski kuwaua wateule. Nilikuwa naenda kuwachinja ubiri, Bwana akanitokea. Yule Bwana aliyenitokea hawezi akaruhusu niteseke. Na huyo huyo Bwana ndiye alimuonyesha Agabo ya kwamba kuna vifungo vinamsubiri mtu aliyemtokea. Umeelewa?
Amen.
Wakamsii akakataa. Alivyoondoka kilichomkuta huko ni kigumu zaidi ya kiwango cha lami ya kwenda Chato. Sema amina.
Oh yes.
Amen.
Alifungwa mji kwa mji, bahari kwa bahari, ziwa kwa ziwa, gereza, hakuna gereza ambayo Paulo hakuingia.
Yes. Yes. Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Alipofika amechoka, ndio akakumbuka kwenye kitabu cha Wathesalonike, akakumbuka unabii wa Agabo wa mkanda. Sema amina.
Amen.
Sema amina kumesikia.
Amen.
Amen.
Ndio akaandika akasema msitweze nini?
Unabii.
Unabii.
Unabii. Yani akakumbuka kwamba haya mateso yote ningekubali unabii, haya yote asingenipata.
Oh yes.
Oh yes.
Yes sir.
Kwa hiyo Paulo akasema msikatae,
Unabii.
Unabii.
usidharau.
Unabii.
Unabii.
Sema amen.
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 Wengi wenu mnakwama kwa sababu mnatweza unabii.
Oh yes.
Unabii ni kama upepo. Unabii ni kama nini?
Kama upepo.
Pepo.
Kama upepo. Wote tuna uwezo wa kuusikia upepo, lakini uwezo ukauona. Hiyo hapo inakupa upepo hapo. Unauona upepo kweli?
Hapana.
Kuna mtu anauona upepo hapa?
Hapana.
No.
Lakini unasikia upepo unakufanya nini?
Unapuliza.
Unakupiga.
Ndio unabii ulivyo. Unabii ni kama mtoto ndani ya tumbo la mwanamke. Linavyokuwa yule mtoto, kile kale kakatoto kanavyokuwa kila panapoitwa leo mpaka azaliwe, hakuna mwenye ujuzi nako. Mtu hujui jinsi mifupa ya mtoto inavyokuaga tumboni, jinsi mtoto anavyocheka tumboni. Wewe unasikiaga tu anafanya tu tu tu, na ukisikia mtoto achezi tumboni ujue umebeba mapooza. Sema amina.
Oh yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Oh yes.
Kwanza mimi sikuelekezi kitu kwa faida ya kukurupuka.
Oh yes.
Sawa eh? Na kuelekeza kitu kwa faida yako.
Amen.
Sasa nabii anawaambia nenda ukalete chumvi. Safari hawakupingana na nabii.
Yes sir.
Hawakumuuliza nabii chumvi ya nini?
Ya nini?
Kwa sababu walishapigwa kwenye ile walipoambiwa msiende.
Oh yes.
Oh yes.
Wakakimbia wakaleta nini?
Chumvi.
Chumvi.
Chumvi. Akamwambia leteni chombo kipya, wekeni chumvi ndani yake. Wakaenda kwenye chanzo. Kuanzia siku ile magonjwa yaliondoka.
Oh yes.
Amen.
Yaliondoka kwa sababu gani? Nabii ameongea.
Oh yes.
Yes sir.
Kuna watu wanatambika hapa.
Fire.
Fire.
Kuanzia siku ile roho ya kutokuolewa iliondoka.
Amen.
Oh yes.
Watu wakaanza kusikia nyimbo za harusi zinapigwa.
Oh yes.
Kuanzia siku ile wafanyabiashara wakainuka.
Yes.
Oh yes.
Baba, nawaombea watoto wangu watakuwa wafanyabiashara.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire.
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 Wafalme wa Pili 5:5.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, Nitampelekea mfalme wa Israel waraka. Niangalie. Nitampelekea mfalme wa Israel ujumbe.
Oh yes.
Basi akaenda zake.
Akaenda zake.
Akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha.
Akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha.
Vipande vya dhahabu 6,000
na vipande vya dhahabu 6,000 Na mavazi 10.
na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka.
Akampelekea mfalme wa Israel ujumbe ili Naamani ana mapooza yanayoitwa ukoma.
Oh yes.
Ukoma uweze kuondolewa, sadaka lazima isimamishwe.
Amen.
Oh, yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo?
Yes sir.
Naongea na mtu mmoja hapo?
Amen.
Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Yes sir.
Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Sema amina kubwa sikia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunapoondoa haya mapooza, nimesema mapooza asili yake ni ya rohoni.
Amen.
Aliyekwenda kukuroga alikwenda kwenye chanzo na alienda na kafara.
Oh yes.
Geukia jirani yako mwambie haujaharibiwa tu hivi hivi.
Haujaharibiwa tu hivi hivi.
Ongea naye basi mwambie haujaharibiwa tu hivi hivi.
Haujaharibiwa tu hivi hivi.
Mwambie umeharibiwa na kafara.
Umeharibiwa na kafara.
Wangapi wana watoto hapa?
Amen.
Wangapi wanatamani kuona mema kwa watoto wao?
Oh.
Shusha mkono. Wangapi wana watoto na wanakula matunda kwa watoto wao?
Amen.
Usiongee uongo. Inua tu mkono. Una watoto na kile ulichokuwa unatamani kwa watoto wako ndio unachokipata. Hata mama yako yupo kijijini anatamani kupata mema kutoka kwako, hapati.
Amen.
Hizo ni roho lazima tupambane nazo leo, kesho na kila siku. Mungu akufungue kidogo kidogo mpaka ufike mamako alambe asali kwenye mkono wako.
Amen.
Hivi naongea na Sema mimi nakusikia.
Amen. Amen.
Baba ameniambia mtajenga majumba mwaka huu.
Amen.
Baba ameniambia utaendesha gari mwaka huu.
Amen.
Inuka juu kwa miguu yako, sema Baba, katika jina la Yesu, nakataa roho ya mapooza.
Baba, katika jina la Yesu,
Piga makofi, omba kama kichaa.
Jina la Yesu Kristo.
Nakataa roho ya mapooza juu ya maisha yangu.
Roho ya mapooza kwenye biashara yangu, roho ya mapooza kwenye uchumi wangu, roho ya mapooza kwenye afya yangu.
Nakataa roho ya mapooza kwenye biashara yangu, Nakataa.
Hivi na naongea na watu.
Amen.
Yaani utaipinga na kuikataa na kataa roho ya mapooza.
Amen.
Ungesema mimi nakubali sikie.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Ni kweli ulikuwa na mipango mizuri mingi, lakini ghafla yote yamekuwa mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Bado hujasema, kuna watu wanatoka kwenye kiti, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza.
Ni kweli ulikuwa na mipango mizuri, lakini yote akageuka kuwa mapooza.
Yes.
Nakataa roho ya mapooza.
Ni kweli ulikuwa na hela, lakini ghafla tu zikaisha.
Yes. Nakataa roho ya
Ni kweli una watoto wazuri, lakini hawaingii kwenye ndoa.
Yes.
Ni kweli umesoma, lakini ajira hauna. Ni kweli umeolewa, lakini ndoa haina amani. Ni kweli unayo malengo tena makubwa sana, lakini hayatimie. Ni kweli umepata kazi nzuri, lakini ndani yake kuna rushwa ya ngono. Nakataa roho ya mapooza, nakataa roho ya mapooza. Ni kweli pesa unapata, lakini hauna, hazikai. Ni kweli pesa unapata, lakini pesa hazikai. Ni kweli nilikuwa na afya, lakini leo nimekuwa mgonjwa. Ni kweli wachumba ni wengi sana, lakini mwisho ni ujauzito. Ni kweli, ni kweli nafanya biashara lakini sioni faida. Kiwanja nimenunua lakini siwezi kujenga. Nilikuwa na gari lakini sikupata faida. Kila siku ajali, kila siku laana, kila siku uchawi. Nakataa, nakataa, nakataa. Omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Nakataa roho ya mapooza kwenye biashara yangu.
Nakataa
Nakataa kwenye
kwenye biashara, kazi yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu. Nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapooza kwenye biashara yangu.
Kuanzia leo.
Nakataa roho ya mapooza kwenye biashara.
Siku ya leo.
Nakataa roho ya mapooza. Nakataa.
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 Kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Roho ya mapooza.
Roho ya mapooza.
Ninaikataa.
Nakataa.
Kataa mapooza ya laana, kataa mapooza ya mateso. Toka kwenye kiti, kataa, kataa mwaka huu, kataa mwaka huu kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa.
Roho ya mapooza. Nakataa. Roho Mapoza, mapoza kwenye maisha yangu, nakataa mapoza wa watoto wangu,
Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa.
Pray, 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 pray.
nakataa, nakataa roho ya mapoza kwenye ndoa,
Kataa mapoza magonjwa,
Leo nakataa,
kwenye huduma, nakataa,
kataa mapoza kutokuolewa, kataa
leo nakataa,
nakataa mapoza,
mapoza uchawi.
leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa kwenye huduma, nakataa mapozo kwenye biashara,
nakataa mapoza kwenye huduma yangu, nakataa mapoza kwenye shamba langu, nakataa mapoza
Pray, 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 pray.
nakataa roho ya mapozo, nakataa
kwenye ujenzi wangu, nakataa.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono, kanyaga chini, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu.
Mwezi wa kwanza mpaka Disemba,
mwezi wa kwanza
Mwezi wa kwanza mpaka Disemba,
kanyaga chini, sema familia yako
familia yangu
familia yangu
hawatazaa mapoza,
hawatazaa mapoza,
hawatazaa mapozo, watazaa
sitazaa mapoza kwenye mikono yako, kwenye huduma yako.
sitazaa mapoza kwenye mikono, kwenye huduma yangu
kwenye huduma
Omba kama kichaa.
katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia Januari mpaka Disemba sitazaa mapozo, nakataa.
Mwezi wa pili mpaka mwezi Disemba, familia yangu haitazaa mapoza na mimi.